Kilichoendelea mahakamani ni mwendelezo, lakini mimi nataka kukitafsiri na kilichosemwa na Rais Samia leo. Rais Samia ameombwa na mtu anaitwa Zito Kabwe, japo hakutaja kwa maneno, lakini kwa ishara zote ilionekana akielekeza maombi yake kwa kumwelekea Freeman Mbowe kwamba inapobidi na kwa sababu ana experience ya makesi mbalimbali ya watu waliopata shida kutokana na shughuli za kisiasa, basi rais atumie nafasi yake, mwenendo wa kisheria na hatua nyingine za kisheria ili aweze kumwachia huru Freeman Mbowe. Sasa majibu ya rais mimi ndio nataka kuyatazama kwa upana sana. Na yatafsiri kwamba rais amejicommit kuhakikisha maneno yake ya awali aliyoyatamka kupitia mahojiano ya BBC Swahili kwamba Freeman Mbowe na wenzake ni magaidi, wamefanya na wamepanga kufanya ugaidi, na mmojawapo au miongoni mwao baadhi wamefungwa. Kwa maana hiyo Mbowe anatakiwa kwenda kuelekezwa huko. Aliposema katika watu waliokutwa na hayo matuhuma za ugaidi wengine wamefungwa, alibaki Mbowe kwa sababu ya naweza kusema kiporo cha uchunguzi dhidi yake ilikuwa bado. Kwa tafsiri nzuri ni kwamba anamaanisha Mbowe anastahili kufungwa kama ambavyo wenzake wamefungwa. Sasa swali kwamba wamefungwa au hawakufungwa, alikuwa na taarifa sahihi au hakuwa na taarifa sahihi, tuachane nalo, lakini lengo na neno kubwa, neno kuu la msingi ni kwamba wanastahili kufungwa. Sasa leo alichokisema katika majibu yake kwa Zito nilichokisoma mimi, ameonyesha tafsiri kwa nini Mbowe yuko gerezani na kwa nini Mbowe anapambana na hilo likesi la ugaidi. Amesema, ametumia maneno mengi, lakini ndani yake ukiyachambua ni kwamba hakuheshimiwa. Yaani kwamba Mbowe hakuwaheshimu wengine alipokuwa aki enjoy haki zake za kufanya shughuli za kisiasa. Sasa ukiyatafsiri hayo na baadhi ya minong'ono ya wanaosapoti hiyo maelekezo na mwelekeo wa mambo yaliyochukuliwa Mbowe, ambao waliwahi kusema kwamba Chadema wakati wote wa utawala wa Magufuli walizuiwa kufanya shughuli za kisiasa na wakati hawakufanya siasa. Leo hii baada ya Mama Samia kupewa madaraka ya kuwa rais, ghafla Mbowe ameinuka na kuhamasisha masuala ya katiba mpya na kuhamasisha mikutano ya kisiasa. Maana yake anadharau. Sasa mimi ndio naweza kusema hivyo, na huu ndio utashi wangu. Kama kuna mtu anaweza kuyatafsiri haya yote kwa utashi mwingine kwa kupingana na mimi, ni haki pia. Lakini mimi naweza kusema kesi iliyoko mahakamani ni kwa sababu ya hiki ambacho leo rais amekitafsiri kwa namna nyingine kwamba Mbowe hakumheshimu. Sio ugaidi. Hiyo ndo ninachoweza kukisema. Issue sio kwamba Mbowe alifanya ugaidi. Kuna mazingira ambayo Mama Samia yeye anaona kama katika mwenendo wa siasa hakuheshimiwa vile alivyotamani kuheshimiwa kutoka kwa upande wa Mbowe. Sasa mimi naona ni kama tunaelekea kubaya, sio kitu kizuri, na kama taifa hatutaki kufika huko. Naweza kuyaazima maneno ya mzee wa upako ambaye ametoa clip mojawapo inatembea hivi karibuni, imeshika kasi sana. Taifa letu halitakiwi kufika kwenye hatua ya kuumizana kwa sababu tu za kisiasa. Yaani mtu aidha kama alivyosema mzee wa upako kwamba amekushinda hoja za kisiasa au amefanya kitu ambacho wewe mwenye mamlaka ya kisiasa hukutarajia na hukutamani kukiona, kama ambavyo alikuja kukisema baadaye kuhusu suala la vyama kufanya mikutano, subirini kwanza, kitu ambacho pia sio sahihi kwa mujibu wa sheria na katiba. Unazuiaje? Una suspend vipi shughuli halali iliyopewa kibali cha sheria kufanyika kwa tamko la mdomo?
Ndio maana wakati fulani huwa tunashauri kama Chama cha Mapinduzi hakijisikii kufanya shughuli za kisiasa, kinataka likizo, kikae kimya, sio kushinikiza kupitia mifumo ya kiserikali kuwazuia na wengine wapewe likizo ya lazima. Haitakiwi. Kama ambavyo hivi karibuni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ameeleza naye kusapoti ile katazo la Rais Samia kwamba vyama vya siasa viache kuhangaika kufanya hiki na kile katika mataifa mengine ambayo bahati mbaya hakuyataja, sijui ni mataifa gani. Baada ya uchaguzi tunaacha serikali ifanye kazi, vyama vinatulia. Sio kweli, sheria yetu haijatoa likizo hiyo. Sasa inakuwaje mtu anajifanya yeye ni supplementary document katika kuitafsiri sheria? Anajifanyaje yeye ni mamlaka ya kutafsiri sheria? Mantiki ya kuanzishwa vyama vya siasa ni kumaliza shughuli zake baada ya uchaguzi tu. Baada ya uchaguzi watu waende likizo na vyama vya siasa viende likizo, kuacha eti serikali ifanye majukumu yake. Sio kweli. Kwa hiyo mimi naweza kusema tunajadili yote, lakini tafsiri ya kesi iliyoko mahakamani kwa mujibu wa maneno ya nyongeza baada ya mahojiano ya BBC ya Rais Samia leo ni kwamba kuna kitu yeye yuko aggrieved, hajapendezwa nacho, yeye amekitafsiri kama ni asante sana.
Asante sana wakili msomi Livino, na nimepata back channel moja hapa. Kuna mtu anasema tunawapongeza sana Chadema kwa kutokuhudhuria huo mkutano wa CCM pamoja na vibaraka wao, kwa sababu malengo yake makubwa wala haikuwa kwa ajili ya kulisaidia taifa, bali ilikuwa ni kwa ajili ya kuhadaa ulimwengu ionekane kwamba Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya haki na demokrasia. Amejaribu ku okay, na kuona kaka Ntobi una blink mic yako. Nilikuwa nataka nisome ujumbe mmoja hapa. Okay, unaweza kuendelea, unaweza.
Endelea balozi. Usome tu.
Okay, sawa. Sawa, kuna ujumbe nilikuwa nataka kusoma hapa. Kuna mtu ametuma huu ujumbe anasema okay, no. Sawa, ni ujumbe ambao ameusema rais alipokuwa anafanya ufunguzi alipokuwa akifungua hicho kikao cha baraza la vyama vya siasa pamoja na msajili. Anasema kwamba nipongeze ofisi ya msajili na baraza, niwapongeze viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa. Kitendo cha kukaa pamoja ni ushahidi wa umoja na siasa za kistaarabu ndani ya nchi yetu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameyazungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimenukuu kutoka kwenye ukurasa wa Twitter wana Mwanahalisi Digital. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza. Kwa hiyo watu wanajaribu kuhusianisha na uhalali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukataa kushiriki upuuzi huo. Kimsingi tunaweza tukaita ni upuuzi.